Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania. Mtazamaji wa TRC Reli TV, mwaka 1972 Baraza la Umoja Mataifa liliamua ya kuwa tarehe 5 ya mwezi wa 6 kila mwaka kuwa ni siku ya mazingira duniani, na mwaka 1974 siku hiyo ikaanza kuadhimishwa duniani kote. Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa pia inaadhimisha siku hii ya mazingira duniani kila ifikapo tarehe 5 ya mwezi wa 6 kama ilivyo kwa mwaka huu. Shirika la Reli Tanzania TRC haliko nyuma katika kuadhimisha siku hii ya mazingira duniani, ambapo leo hii mtazamaji, wafanyakazi wa shirika la Reli Tanzania wamekuja hapa katika shule ya msingi Ilala jijini Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanafanya shughuli mbalimbali za kuhakikisha kwamba mazingira haya ya shule hii yanakuwa safi na salama. Katika kuhakikisha hilo, wamekuja hapa na kufanya shughuli mbalimbali za usafi wa mazingira ikiwemo kusafisha eneo la nje la mazingira ya shule yenyewe, lakini hata maeneo ya madarasani, vyooni na hata kuchimba mashimo ya kuhifadhia taka. Jina langu ni Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea. Ambatana nasi ili kuweza kufahamu kile ambacho kinafanyika hapa shule ya msingi Ilala jijini Dar es Salaam.
Sasa mimi sasa Mwaha, mimi si ndio tulikuwa tunafanya hiyo.
Ilala. Ehe. Asante sana, jipigeni makofi.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, mara baada ya kushuhudia wafanyakazi wa shirika la Reli Tanzania TRC wakiwa hapa shule ya msingi Ilala jijini Dar es Salaam wakifanya shughuli mbalimbali za usafi wa mazingira, sasa twende tukamsikilize meneja utawala kutoka shirika la Reli Tanzania TRC Elifadhili Solomoni anazungumza kuhusiana na hiki ambacho wamekuja hapa kukifanya.
Binafsi ninao furaha sana kuwa hapa tukiwa tunaadhimisha siku ya mazingira duniani. Tuko hapa kama watumishi wa serikali, watumishi wa umma ambao tuna nafasi kubwa sana kama shirika la reli katika utunzaji wa mazingira. Lakini pia kama nilivyosema, tunaungana na dunia nzima, lakini pia tunaungana na rais wetu Mheshimiwa Mama Samia ambaye anaiazimisha kitaifa pale Dodoma. Sisi kama reli, mnafahamu shughuli za reli ni usafiri, usafirishaji wa mizigo na abiria, si ndio? Sisi tunatumia ardhi na tunapita kwenye ardhi yetu hii. Kwa hiyo sisi ni wafaidikaji au waathirika wakubwa sana wa mazingira. Mazingira yakiwa mazuri kwetu sisi shirika la reli, shughuli zetu zinakuwa nzuri sana. Mazingira yakiwa mabaya, ikitokea mafuriko yakafagia ardhi, kwetu inatuathiri sana. Kwa hiyo sisi ni wadau wakubwa sana wa mazingira. Lakini ndugu mwenyekiti wa shule, watoto hawa tunaona leo, sisi tunaamini wanatakiwa wajengwe kuanzia wakiwa wadogo kuhusu mazingira.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, bado tuko shule ya msingi Ilala. Sasa mtazamaji, swala zima la mazingira, utunzaji wa mazingira lina uhusiano mkubwa sana na swala la afya. Twende tukamsikilize mganga mkuu wa shirika la Reli Tanzania Dr. Peter Matthew anazungumza hapa kuhusiana na umuhimu wa utunzaji wa mazingira akihusianisha na afya.
Mazingira yanapokuwa yamechafuliwa ni kwamba sasa maisha ya mwanadamu yanakuwa katika msukosuko. Kwa mfano, wataalamu wanasema kwamba kila baada ya dakika 5 kuna vifo vya watu ambao wanatokana na uchafuzi wa mazingira, uchafuzi wa hali ya hewa. Kwa hiyo tunapokuwa tunatunza mazingira, ikiwa ni pamoja na kupanda miti, kuhakikisha kwamba mazingira yetu yako safi, ina maana tunajiepusha na magonjwa mbalimbali. Kwa mfano magonjwa ya mlipuko, tunapoongelea kipindupindu ni kwa sababu ya nini? Ya contamination ya mazingira. Kwa hiyo tunapokuwa tunaweka mazingira yetu vizuri, tunahakikisha kwamba afya ya binadamu inabaki kuwa salama muda wote.
Na mtazamaji, utakubaliana nami kwamba swala zima la afya ni eneo muhimu sana ili kuhakikisha kwamba tunayafikia maendeleo kama ambavyo dokta amezungumza hapo. Sasa tugeukie kwa wenyeji wetu. Tutazungumza na mwalimu mkuu lakini pia mwenyekiti wa shule.
Wakitoa shukrani zao kwa kile ambacho shirika la Reli Tanzania kupitia watumishi wake wamekifanya, ikiwemo utoaji wa baadhi ya vifaa vya usafi wa mazingira kama vile madustbin ama vifaa vya kutunzia usafi kama hivi hapa ambavyo unaviona hapa, lakini pia vifaa kama vile mafagio yametolewa hapa ili kuhakikisha kwamba shughuli za ufanyaji usafi zinakwenda vizuri kabisa. Karibu sana tumsikilize mwalimu mkuu na mwenyekiti wa shule.
Ni furaha kwangu na ni furaha kwetu wote wanajumuiya ya Ilala kwa jinsi ambavyo mmetuheshimisha na kutuona kwamba tunafaa sisi katika kuadhimisha hii siku nzuri ya mazingira. Mmeona kwamba tunajali ukijani na tunajali mazingira, na hata watoto wetu wapo katika vikundi mbalimbali vya mazingira. Tunawashukuru sana kwa kutuchagua na muendelee kutuchagua siku nyingine. Tunawakaribisha sana. Asanteni kwa zawadi mlizotuletea. Asanteni kwa mafunzo mliowafundisha watoto wetu na sisi. Asanteni sana.
Asanteni sana shirika la Railway, lakini vile vile niwashukuru walimu kwa ujumla wake. Hii inatoa taswira ya mashirikiano ambayo tunayahitaji kila kukicha. Kwanza leo mmefanya tukio ambalo kwenye ubongo wa watoto wetu haliwezi kuondoka, kwa sababu itakuwa ni kumbukumbu itakayobaki, na ni tunatengeneza kizazi ambacho kitakuwa kinathamini mazingira, si kwa sababu ni siku ya mazingira, bali kitakuwa kinaona kwamba mazingira ndo sehemu ya maisha yao, na wanaamini kwamba mazingira ndo afya zao, na hata wenyewe unawaona wako katika hali ya usafi. Hii inatoa taswira ya kwamba tunajenga kizazi ambacho kitakuwa kinathamini usafi. Lakini tutoe shukrani kwa serikali kwa kuona kwamba mashirika yake yana uwezo wa kushirikiana na taasisi nyingine ili kuweza kusaidia ule ushirikiano wa kweli. Na sisi tuseme karibuni sana. Huu ni mwanzo tu, tunategemea huko mbeleni yatakuja makubwa zaidi. Hata siku nyingine tunaamini kwamba mnaweza mkasema kuna darasa moja tutalipiga rangi litoe alama za mazingira na wanafunzi waweze kuona, yakachorwa mazingira mengine mengine yanayotuzunguka.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kabla hatujamaliza taarifa yetu, tumesikiliza makundi mbalimbali. Tumesikiliza kwa upande wa shirika la Reli Tanzania TRC, lakini tukaja kuwasikiliza wenyeji wetu, mwalimu mkuu pamoja na mwenyekiti wa shule. Lakini kuna kundi moja ambalo hatujalisikiliza bado, hili hapa nyuma yangu, wanafunzi wa shule ya msingi Ilala. Na kitu kimoja ambacho mtazamaji utakubaliana na mimi ni kwamba nimekuja kugundua ya kwamba shule hii imejaliwa wanafunzi wenye uwezo mkubwa sana na mzuri wa kuzungumza. Hebu wasikilize hapa wanafunzi wa shule ya msingi Ilala wakitoa shukurani zao kwa shirika la Reli Tanzania.
Kwa jina naitwa Richard Sadik. Nimekuja hapa kutoa pongezi kwa TRC. TRC wamekuja hapa shuleni kwetu kututembelea na kisha wakafanya usafi na kutufundisha jinsi ya kutunza mazingira. Kwa kweli mimi nawashukuru sana, kwa sababu sisi hapa katika umri wetu ndo tunaotakiwa kufunzwa jinsi ya kutunza mazingira. Na mimi naamini wote hapa tutajifunza kutunza mazingira vizuri, na kuanzia leo tutatunza mazingira.
Kwa jina naitwa Laura Herbert Mgaya. Mimi mwanafunzi wa darasa 7. TRC wamekuja kututembelea, wametufanyia usafi shuleni kwetu, wametufundisha jinsi ya kutunza mazingira. Tunawashukuru kwa zawadi walizotuletea. Pia tunaahidi tunaweza kutunza mazingira bila kuambiwa na walimu, tutaweza kuwajibika peke yetu. Na pia tunawashukuru sana, tunawakaribisha katika shule yetu, waje muda wowote, siku yoyote katika shuleni kwetu.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV kutoka Ilala, Dar es Salaam, shule ya msingi, mahala ambapo shirika la Reli Tanzania, wafanyakazi wa shirika la Reli Tanzania TRC walikuwa hapa kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira ya shule hii safi kabisa, ikiwa ni sehemu ya kilele cha siku ya kimataifa ya mazingira. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea, lakini kutoka Ilala sisi wote tunasema TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu.